Nisisitize neno uzalendo. Nimekuwa nikisema mara nyingi na waandishi wa habari kila ninapopata nafasi kuonana nanyi. Wenzetu kule nje, zile habari ambazo wana hakika hizi zinaenda kulibomoa taifa lao, huzioni wala hazitoki. Lakini sisi huku wanataka kujua kila kitu kilicho kwetu, na wanaotumika ni waandishi wa habari hawa wa kwetu huku. Semeni kuna nini, sema kuna nini. Pengine kuna incentives ndogo ndogo tu zinazokufanya uandike na uwape. Ukija ukiona kwenye vyombo vingine vya habari, Al Jazeera kasema, BBC kasema, sijui nani kasema, unasema ni kazi yangu ile nimepeleka. I don't know, sijui unajisikiaje kuiona nchi yako inasemwa kwenye vyombo hivyo vikubwa, ulimwengu mzima wanaona, and yet wewe ndio umeandika kuwapa. Sijui unajisikiaje. Lakini nataka niseme kama nilivyosema mwanzo kwamba kwa sasa hatua tuliofikia nawapongeza sana. Mmekuwa mkiandika vitu vizuri kuhusu nchi yenu. Mtakumbuka kwamba wakati nikipokea ripoti ya tathmini ya hali ya utendaji na uchumi kwenye vyombo vya habari kwa Tanzania bara mwaka jana, mapema mwaka jana, nilieleza bayana kwamba kuna ombwe katika uchambuzi wa kina wa maudhui na tafiti. Habari zinazotoka ni ile kaisikia, kaichukua hivyo hivyo, kaitoa. Hakuna uchambuzi, hakuna utafiti, hakuna chochote. Kwa hiyo habari zinapelekwa raw, hazijafanyiwa kazi, na hicho ndio tulikuwa tunawafeed wa Tanzania. Lakini kwa sasa nadhani baada ya kusema vile, vyombo vya habari vimejitahidi. Angalau unaona kuna chambuzi zinafanywa, wale wa television wanaita wanaojua mambo wanakaa wanafanya uchambuzi, tunasikia chambuzi zinafanywa za maana za kikweli. Pale ambapo tumefanya vibaya wanatuchambua tumefanya vibaya, na unasema kweli tumefanya vibaya. Tulipofanya vizuri wanasema yes, hapa pamefanywa vizuri. Kwa hiyo tumefikia pazuri, nami nataka niwapongeze kwa mara nyingine TAMWA na TCRA kwa kuona kulichukua lile ombwe na mkathubutu kuendesha mafunzo kwa waandishi wa habari wengi walioko hapa, na matokeo ya mafunzo yale ndio haya ambayo leo tunayaona. Of course wamefundishwa huko nyuma, lakini imezidi kuwapa, kuwajenga na sensi ya uzalendo na kwamba wameweza sasa. Nilikuwa na chati na Millard Ayo hapa wakati anapokea cheki yake. Kaambia Millard Ayo yuko wapi? Yuko yule kule. Hujambo babangu, si jambo, shikamoo marhaba. Kaambia umechoka kutuchora babangu? Sema nimekuwa mkubwa siku hizi siandiki tena hivi. Kwa hiyo tunaona matunda ya vijana wetu kwamba kuna mabadiliko yanaonekana. Nataka niwahakikishie kwamba serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iko pamoja nanyi. Tuko tayari kushirikiana nanyi kujenga uwezo wenu. Tuko tayari kushirikiana nanyi kuondoa changamoto zinazowakabili hatua kwa hatua. Kwa serikali iko pamoja nanyi kadri vile uwezo wetu utakavyokuwa, basi tuko tayari tuzungumze, tuone changamoto ni zipi, tuzifanyie kazi na sekta hii, tasnia hii ya habari iweze kuendelea vizuri. Jengine ni lile ambalo limesemwa kwamba katika mambo niliyoahidi ni kuleta au kukuza uhuru wa vyombo vya habari, na hili takwimu zinasema wenyewe kwamba Tanzania uhuru wa vyombo vya habari ni mkubwa na unakuwa siku hadi siku. Lakini kuwa na uhuru wa vyombo vya habari maana yake si kukosa uzalendo kwa nchi yako. Uhuru wa vyombo vya habari, zungumza, sema, chambua, lakini uzalendo uwepo. Hapa ndipo ulipozaliwa, hapa ndipo ulipotoka, hapa ndipo utakapomalizikia. Na wengine hata ukienda nje ukimalizikia huko, tunakuja kuchangishwa huko, jamani, arudishwe huko huko utarudi. Kwa hiyo Tanzania ndio baba, ndio mama, ndio kila kitu.
Niombe sana tupende nchi yetu sana sana sana.